Rais wa Urusi Vladimir Putin alifanya hafla yake ya kila mwaka inayojulikana kama Direct Line huko Moscow siku ya Alhamis, ambapo alizungumzia masuala mbalimbali katika kipindi hicho cha maswali na majibu kutokana na majuto kuhusu muda wa operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine hadi kufichua maoni yake kuhusu changamoto za kimataifa na za ndani. Kiongozi huyo wa Urusi pia alitoa maarifa mengi kuhusu mawazo yake. Na hapa basi ndivyo vidokezo muhimu au mambo muhimu ambayo aliyazungumzia rais huyo wa Urusi Vladimir Putin. Kuhusu operesheni ya huko Ukraine, Putin alisema kwamba labda tungeanzisha operesheni ya Ukraine mapema zaidi. Rais huyo wa Urusi alikiri kwamba ingekuwa bora kuzindua operesheni ya kijeshi nchini Ukraine mapema zaidi. Unajua, kama ingewezekana kuangalia hali ya mwaka 2022 kujua kinachoendelea sasa, ningefikiria nini? Kwamba uamuzi kama huo ambao ulifanywa mwanzoni mwa mwaka 2022 ulipaswa kufanywa mapema zaidi, alisema Putin. Putin aliongeza kuwa alitenda wakati huo kwa sababu haikuwezekana tena kusimama tuli na kungoja hali kuwa mbaya zaidi kwa ajili yetu, na ndivyo inavyohusu, alisema Putin. Alisema kwamba operesheni hiyo ni hatua ya lazima ili kupata maslahi ya kitaifa ya Urusi, akipuuza tuhuma za uchokozi. Kuhusu Urusi kuwa tayari kwa ajili ya mazungumzo na Ukraine, Putin alisema kwamba Moscow ipo tayari kuzungumza na Ukraine, lakini Zelensky anahitaji kuchaguliwa kwanza. Putin aliashiria nia ya Moscow kushiriki katika mazungumzo na Ukraine, lakini kwa masharti. Tuko tayari kwa mazungumzo, lakini ikiwa sio na mkuu wa serikali basi na nani? Ikiwa yeye mwenyewe ni haramu. Unajua, kama mtu anagombea uchaguzi na akapata uhalali, tutazungumza na mtu yeyote, ikiwa ni pamoja na Zelensky, Putin alisema, akimaanisha kwamba Volodymyr Zelensky anakosa uhalali wa kidemokrasia kutokana na kuahirishwa kwa uchaguzi huko Ukraine. Pia alikosoa uungaji mkono wa nchi za magharibi wa Kiev kwa kurefusha vita kwa kusambaza silaha. Zelensky ataenda nje ya nchi. Putin alikisia kwamba Zelensky anaweza kutafuta uhamisho, akidokeza uwezekano wa mzozo wa kisiasa nchini Ukraine. Ataungwa mkono na watu ambao anatumikia maslahi yao leo, rais huyo alisema. Lakini jambo lingine ambalo alilizungumzia Rais Putin ni kuhusiana na video za pornography kuwa janga la kimataifa. Putin alizungumzia kile alichokitaja kuwa ni kuzorota kwa maadili kunakosababishwa na pornografia ya mtandaoni. Hili si tatizo letu tu, bali pia ni tatizo la nchi nyingine nyingi, alisema Putin. Jibu linaweza kuwa nini? Kwa ujumla, unaweza kupiga marufuku, lakini unapaswa daima kutoa mbadala ambayo ni ya kuvutia zaidi kuliko tovuti ya pornografia. Ili mtu aingie huko, afungue tovuti ya pornografia na kusema tayari nimeona hili, nataka kuona kitu kingine. Maoni yake hayo kuhusiana na video za pornography yalikuja huku kukiwa na mijadala mipana juu ya maadili ya familia pamoja na sera za vijana. Lakini suala jingine ambalo alilizungumzia Rais Putin ni kuhusu suala la idadi ya watu ambalo ni moja wapo ya shida kuu za Urusi. Putin aliorodhesha kupungua kwa idadi ya watu wa Urusi kama changamoto ya kimkakati, akilaumu kuyumba kwa uchumi na mabadiliko ya kijamii. Demografia ni suala muhimu kwa Urusi na kwa sehemu kubwa ya ulimwengu, alisema Putin. Tunahitaji kuunda hali ambapo watu wanataka kupata watoto. Aliahidi msaada zaidi wa serikali kwa familia, haswa katika maeneo ya vijijini, lakini alikiri maendeleo yamekuwa ya polepole. Lakini suala jingine ambalo alilizungumzia Rais Putin ni kuhusu suala la uhamiaji, ambapo uhamiaji ni suala kubwa kwa Urusi. Soko la wafanyakazi la Urusi linakabiliwa na uhaba mkubwa wa wafanyakazi ambao Putin aliutaja kuwa ni kupungua kwa nguvu kazi asilia na kutegemea kazi ya wahamiaji. Swala la uhamiaji ni kubwa, alikiri Putin, akiongeza kuwa uhamiaji haramu lazima udhibitiwe huku wafanyakazi wa kigeni wenye ujuzi wakikaribishwa. Alibainisha kuwa ukosefu wa utulivu wa kikanda katika Asia ya Kati umekuwa mgumu zaidi kwa mifumo ya uhamiaji. Lakini jambo lingine ambalo alilizungumzia Rais Putin ni kuhusiana na uhusiano wa Urusi na China, ambapo Putin alisema kwamba uhusiano wa China na Urusi ni wa wakati wote. Putin alisifu ushirikiano wa Urusi na China kuwa wenye nguvu sana, akisisitiza umuhimu wake wa kijiografia.
Uhusiano wetu na China uko katika kiwango cha juu sana kiuchumi na kimkakati, alisema Putin akiangazia miradi ya pamoja ya nishati na ushirikiano wa kijeshi. Alipuuzilia mbali madai ya kwamba Urusi inaitegemea sana China, akiutaja ushirikiano huo kuwa wa manufaa kwa pande zote mbili. Lakini jambo lingine ambalo Putin alilizungumzia ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko nchini Syria pamoja na Mashariki ya Kati, ambapo Putin alisema kwamba Israel ndiyo mshindi mkubwa nchini Syria na Urusi haikupoteza. Aligeukia Mashariki ya Kati ambapo Putin alikiri kwamba Israel iliibuka kama muhusika mkuu nchini Syria, lakini akakataa dhana yoyote kwamba Urusi ilikuwa imekabiliwa na vikwazo. Israel imepata ushawishi nchini Syria, lakini tulifanikisha malengo yetu, alisema Rais Putin. Uwepo wa Urusi siku zote umekuwa juu ya kupambana na ugaidi na kuleta utulivu katika eneo hilo na kuweka chini ya Islamic State, alieleza Rais Putin. Putin pia alizungumzia kuhusiana na uhusiano wake na rais ajaye wa Marekani Donald Trump. Putin alifichua kutowasiliana na Trump kwa kipindi cha miaka 4. Putin alifichua kuwa hajazungumza na rais anayekuja wa Marekani Donald Trump tangu alipoondoka madarakani Januari mwaka 2021. Sijazungumza na Trump kwa miaka 4, alisema Putin, akiongeza kuwa uhusiano kati ya Urusi na Marekani bado haujakamilika bila kujali ni nani anayechukua ikulu ya White House. Putin pia alikosoa kile alichokiita ni sera ya uhasama ya Marekani dhidi ya Moscow chini ya utawala wa rais wa sasa Joe Biden. Lakini Putin alizungumzia suala la hivi majuzi kuhusu kumwagika mafuta katika Bahari Nyeusi, ambapo Putin aliliita ni janga la kiikolojia. Hili ni janga la kiikolojia, alilalamika Putin, akitaka juhudi za haraka za kusafisha na kuahidi msaada wa serikali kwa mikoa iliyoathiriwa. Alilaumu uzembe wa makampuni ya mafuta na kuahidi kuwa waliohusika watakabiliwa na madhara. Lakini jambo lingine ambalo rais huyo wa Urusi Vladimir Putin aliweza kuzichallenge nchi za Magharibi ni kwamba rais huyo wa Urusi Vladimir Putin alitoa changamoto kwa viongozi wa nchi za Magharibi kuweka mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga dhidi ya kombora jipya la Oreshnik la Moscow katika kile kitakuwa ni technological duel. Wakati wa mkutano huo wa kila mwaka wa mwisho wa mwaka na waandishi wa habari siku ya Alhamis, Putin aliombwa kutoa maoni yake kuhusu maoni yaliyotolewa na baadhi ya wataalamu wa kijeshi wa kigeni waliopendekeza kwamba Oreshnik inaweza kuangushwa kwa urahisi na mifumo ya ulinzi ya makombora ya nchi za Magharibi. Putin alijibu kwa kusema kwamba kweli, ikiwa wataalamu hao wa nchi za Magharibi uliotaja wanaamini hivyo, wanapaswa kupendekeza kwa waajiri wao huko Magharibi na Marekani kufanya majaribio ya kiteknolojia. Kwa mfano, kwa teknolojia hii ya hali ya juu ya karne ya 21, wacha warundike mifumo yao yote ya ulinzi na wazingatie mifumo yao yote ya ulinzi wa anga pamoja na makombora huko Kiev. Kisha tutaipiga kwa kombora la Oreshnik. Hebu tuone kitakachotokea. Tuko tayari kwa jaribio kama hilo. Je, upande wa pili uko tayari kwa majaribio hayo? Putin aliuliza swali. Rais huyo alieleza kuwa kutokana na sifa ya kiufundi ya kombora la Oreshnik pamoja na mifumo ya sasa ya ulinzi wa makombora inayotumiwa na nchi za Magharibi, haitawezekana kusimamisha kombora hilo au vichwa vyake vya kivita baada ya kurushwa kwa kombora hilo. Putin alipendekeza kuwa matokeo ya teknolojia kama hiyo yangekuwa ya kupendeza kwa Urusi na Marekani ambao mifumo yao ya ulinzi wa anga inafanya kazi nchini Ukraine kwa sasa. Putin pia aliulizwa kwa nini Oreshnik inaitwa jina kama hilo, ambapo alikiri kwamba hajui. Itakumbukwa kwamba jeshi la Urusi lilifanya jaribio la kwanza kabisa la mapigano la kombora la Oreshnik mnamo Novemba 21 mwaka huu, likitumia kuharibu kituo cha kijeshi cha Ukraine huko Dnipro na vichwa vingi vya kivita vya hypersonic. Putin alisema wakati huo kwamba uamuzi wa kuzindua kombora la Oreshnik ulifanywa kujibu mashambulizi ya masafa marefu ya Ukraine katika eneo linalotambulika kimataifa la Urusi lililofanywa kwa idhini ya nchi za Magharibi.
Putin alikuwa ameeleza hapo awali kwamba Oreshnik inaweza kubeba vichwa vya nyuklia na vya kawaida ambavyo vinasafiri kwa kasi mara 10 ya sauti na hivyo kufanya kuwa vigumu kwa mifumo ya ulinzi wa anga ya nchi za magharibi kuzuia kombora hilo. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Hayo basi ndiyo yaliyojiri katika mkutano huo wa waandishi wa habari wa maswali na majibu kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, ambalo ni tukio linalofanyika kila mwaka wakati mwaka ukiwa unaelekea mwishoni. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huo wa Urusi pamoja na Ukraine pamoja na matukio yanayojiri kila kona ya dunia.